Ikiwa ni siku moja imepita toka klabu ya Singida Black Stars kutangaza kwamba mchezaji wao Israel Mwenda hajaungana na kikosi chao, na maneno yakawa mengi kwamba mchezaji huyo anataka kwenda FIFA kuvunja mkataba na klabu hiyo kwa sababu hawajamaliza pesa zake. Singida jana waliweka wazi na kusema kwamba mchezaji huyo alisaini mkataba nao na akalipwa shilingi milioni 140 kati ya milioni 200 walizokubaliana, hivyo anadai milioni 60 ambazo alitakiwa atalipwa akiwa tayari ameshaanza kufanya mazoezi na timu, kitu ambacho mchezaji inasemekana amegoma na hataki kujiunga na timu mpaka atakapolipa pesa hizo. So baada ya mjadala kuwa mrefu sana mtandaoni na kusema mchezaji anataka kuvunja mkataba, Singida leo limetoa taarifa rasmi nyingine kupitia katika vyanzo vyao rasmi vya habari. Uongozi wa klabu ya Singida Black Stars leo Septemba 3, 2024 umemtumia barua mchezaji wao Israel Patrick Mwenda na management yake yote, nakala ikitumwa TFF pia, ukimtaka aripoti kambini ya haraka ndani ya saa 44 baada ya kupokea barua ya wito. Klabu hiyo pia imemtaka Mwenda alipe klabu shilingi milioni 500 ambayo ni gharama ya kuvunja mkataba kama ambavyo amenukuliwa akisema yupo kwenye mchakato wa kuvunja mkataba. So Singida leo imeweka wazi msimamo wao kwamba sio shida au ni ruhusa yeye kuvunja mkataba kama anataka, lakini afuate taratibu zilizopo kwenye mkataba wake kwamba akitaka kuvunja mkataba na Singida, yani kwa maana upande kati ya Singida au yeye, anatakiwa alipe shilingi milioni 500 kuvunja mkataba. Hivyo Mwenda akitoa pesa hiyo, mkataba wake utakuwa umevunjika. Kama ungekuwa mtu wa karibu wa Israel Patrick Mwenda, ungemshauri nini kwa hichi kinachoendelea sasa? Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.